Habari za jioni. Kuongoza watu kunahitaji hekima, iwe ni dini, iwe ni serikali, inahitajika hekima ili mtu akuelewe. Cha kwanza utakuwa umchukulie tabia yake ikoje, huyu unayemuongoza yukoje, ana akili nyingi kuliko wewe, ujue namna ya kumwingia ili aweze kukuelewa na awe chini yako unayeongoza. Kama ni mjinga, basi unatakiwa na wewe uingie uwe mjinga zaidi ya yeye ili uweze kumtawala vizuri. Binadamu wa kizazi hiki hawezi kutawalika kwa sababu ni mtu mwenye akili nyingi sana kupita maelezo. Na ili uwe kiongozi, cha msingi unatakiwa uwe ni mtu mwenye kumwelewa huyo unayemuongoza, lakini uende kwa kumuuliza, unataka tufanye nini? Ukimuuliza ndipo atakapokuambia kitu ambacho yeye anataka mfanye. Ila ukisema nimesema mimi, utaachwa hapo hapo. Iwe ni mtu anayeongoza dini, iwe ni mtu anayeongoza serikali, huwezi kumuongoza mtu kwa kutumia nguvu hata siku moja, atakushinda tu. Zoezi dogo fanya ili anza kumsumbua mtoto wako kila siku nyumbani pako, kila anachokifanya jioni lazima mpige viboko. Mwisho wa siku hata salamu ataiacha, hata kusalimia, na itamlazimu ahame nyumba hiyo. Kiongozi anatakiwa awe ni mtu wa kusikiliza anaowaongoza wanasemaje. Ukiwasikiliza wale ambao unawaongoza, nao ndio watakao kupatia mwanga namna ya wewe kusimama, uingilie wapi na utokee wapi. Usipomwelewa huyu ambaye anataka umsikilize, basi mtavurugana tu. Wewe huna pa kusimama na yeye atatafuta kusimama kila mahali anapotaka. Ndio maana hata inzi akipenda kuwa juu yako, unaweza ukamfukuza na mkono akasimama kwenye jicho, ukimfukuza anakuja mdomoni, ukimfukuza anakuja kwenye sikio, kwa sababu ameshatambua ya kwamba wewe mwenyewe ni msumbufu. Chagueni upande wa kusimama. Kama unataka uwe ni kiongozi duniani kote, sikiliza huyu unayemtawala anasemaje. Ukishindwa kumsikiliza, umekosea, utakuwa umekosea. Awe mchungaji, awe mwinjilisti, au mzee wa kanisa, au kiongozi wa serikali, mtu yeyote anatakiwa asikilize hawa wanasemaje. Usipokubali kuwasikiliza hao wanaotaka waseme na wewe, hutawaongoza kamwe.